Jambo na karibu katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kwenye habari za uchambuzi pamoja na maelezo moja kwa moja ili kupata kujua undani wa kile ambacho kinaendelea hivi sasa moja kwa moja. Unaweza ukashangaa ama ukastaajabu kwa kumuona Aishi Salum Manula kwenye picha kutokana na kile ambacho naenda kukusogezea sasa rasmi kupitia hapa ndani ya Sport Vibe, ambapo yako mengi kwelikweli ambazo umedumu kuzipata. Unatokea wapi? Unaitwa nani? Unatupataje? Na taarifa zetu unazipokea ukiwa wapi? Moja kwa moja tujuze na sisi tutapita nazo bila tatizo lolote. Lakini pia unaweza ukaenda Instagram ukaandika Lazaro underscore Edward 1 ama ukaandika Lazaro Edward 1 underscore 1 na mimi pale ukanifollow na mimi nikakufollow back na mambo yakawa mazuri kweli kweli kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Na tuanze kwa kumulika taarifa rasmi yenyewe ya mtu ambaye yuko pichani hapo, ambapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wamekataa milioni 340 za Kifaransa. Mabingwa wa nchi Simba Sports Club wameripotiwa kukataa ofa ya dola za Kimarekani 15,000 ambazo ni shilingi milioni 340 kutoka katika klabu ya ACRA inayoshiriki ligi ya daraja la kwanza Ufaransa, inayoonyesha nia ya kumsajili goalkeeper Aishi Salum Manula mwenye umri wa miaka 25. Lakini kwa mjibu wa tovuti ya Goal imeripoti kuwa Simba wanaamini Manula ana thamani zaidi ya kiasi hicho kilichowekwa mezani na bado hawana mpango wa kumruhusu aondoke ndani ya klabu hiyo. Wadau wanasemaje? Simba wapokee mzigo ama bado mambo yanakuwa ni magumu pia kwa upande huo? Kwa hiyo hizo ndizo taarifa ambazo tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakusogezea moja kwa moja. Aishi ni moja kati ya magolikipa ambao wamekuwa wakifanya vizuri hasa kwenye ngarambe ligi kuu Tanzania bara, lakini pia hata kwenye medani za kimataifa. Ni moja kati ya mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri kweli kweli kwenye michuano mbalimbali ambayo amekuwa akishiriki, hasa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Alitajwa kuhitajika na AS Vita, alitajwa kuhitajika na Ahali, lakini pia alitajwa kuhitajika na Mamelodi Sundowns, lakini mambo yakawa ni magumu na inaonekana kwamba yeye mwenyewe hata kuondoka ndani ya Simba na amekubali kubakia sasa hapo hapo ndani ya Simba. Na nikwambie tu kwamba Aishi Salum Manula wakati anajiunga na Simba ametokea ndani Azam akiwa na Shomari Kapombe, akiwa na Mohamed Hussein pamoja na Erasto Edward John. Hao ndio wachezaji ambao wametoka Azam moja kwa moja na bado sasa wanaendelea kukipiga ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kikubwa ni kuona support yake na kuona namna ambavyo analeta inspiration kubwa sana kwenye timu. Yupo sasa na Al Salum ambaye ni goalkeeper namba 3, yuko na Beno Kakolanya ambaye hivi karibuni alifiwa na mama yake na sasa hivi yeye yuko nchini, yuko Mbeya kwa ajili ya lile jambo ambalo limemkuta, na amekuja kwenye mazishi ya mama yake, na pengine huenda akasubiri timu itakaporejea nchini Tanzania na ndipo ambapo atakuja kuungana nao rasmi. Lakini kwa taarifa ambayo nilikusogezea mchana mchana hivi, ulipokea taarifa kuhusiana na Kibu Dennis pamoja na Jeremia Kisubi ambao pia na wenyewe wanatarajiwa kutangazwa rasmi wiki hii mara baada ya timu kuwasili, ambapo itakuja sasa kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya wa 2021-22 na wataenda kuweka kambi huko Karatu, kwa mujibu wa taarifa ambayo nimepenyezewa kutoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo mara baada ya wao kuwasili, wachezaji hao watatambulishwa rasmi kwa wale ambao bado walikuwa hawajatambulishwa, na mara baada ya hapo sasa Simba watatangaza kama je wamefunga dirisha la usajili, wasubiri dirisha dogo la usajili kusajili kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kwenye ngarambe ligi kuu Tanzania bara, ama bado wataendelea kusajili mpaka pale ambapo wataona mwisho, kwa sababu mwisho ni tarehe 31 mwezi huu wa 8. Na TFF wenyewe wamesema kwamba hakuna muda wowote wa nyongeza ambao utaongezwa kwenye swala zima la usajili. Na hivi karibuni wametoa reposti kupitia kwenye ukurasa wao wa TFF wakisema kwamba hakuna muda wowote wa nyongeza ambao utakuja kuongezwa kama timu haijakamilisha usajili ama kukamilisha uhamisho, yani kama masuala ya TCI na vitu vingine kama hivyo, TC9 na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya nyakati ambazo sasa zinapaswa kila timu zihakikishe kwamba zinajizatiti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zinanasa Uhamisho wa wachezaji hao ambao wamewasajili rasmi sasa moja kwa moja. Kwa hiyo hizo ndio taarifa ambazo nadumu kuzipokea moja kwa moja. Ndemla kutoka KMC, wakati Simba ipo kambini Morocco kwa ajili ya kujiandaa na pre-season, baadhi ya wachezaji wamerudi kujiunga na Taifa Stars, huku pia Said Hamis Ndemla naye tayari amerudi kufanya maandalizi ya kutua ndani ya KMC kwa mkopo. Ndemla anatarajiwa kupelekwa kwa mkopo KMC kutokana na kukosa nafasi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ibrahim Ajibu Migomba amekuwa pia naye ni moja kati ya wachezaji ndani ya Simba ambao wameaminiwa na amesaini kandarasi ya miaka 2 sasa ya kutumika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo pengine nafasi yake inaweza ikaonekana kwa msimu huu na tusubiri tuone. Na Simba bado wanahitaji kumuondoa mchezaji mmoja ambaye ni wa kigeni, na pengine huenda Perfect Talenda Chikwenda akatolewa kwa mkopo, ambaye naye pia ameitwa kwenye timu yake ya taifa. Kwa hiyo kama ataondolewa kwenye orodha ya wachezaji wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkopo, basi Simba itakuwa imekamilisha idadi ya wachezaji takriban 12 wa kigeni ambao wanapaswa kuwasajili kwa mujibu wa sheria za shirikisho la soka hapa nchini Tanzania. Shuka kwenye uwanja wa comment, sio dhambi ukiniandikia maoni yako kwamba unanipokeaje kwa sauti ya juu moja kwa moja. Wewe ni shabiki wa timu gani na taarifa zetu unazipokea ukiwa unapatikana wapi moja kwa moja, na mambo yakawa mazuri kweli kweli, kwa sababu hapa tumejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba tunakusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo. Jukumu lako kama hauja subscribe, hakikisha kwamba unaingia miongoni mwa wale ambao wame subscribe na kuturn on notification ili pale ambapo tutakuwa tunapandisha taarifa zetu, na basi unazipokea kwa kina kweli kweli bila kupepesa jicho wala kope, na mambo yakawa mazuri kweli kweli. Kwa hiyo umepata kujua kiunagaubaga zaidi nini ambacho sasa kinaendelea. Na kama Aishi Salum Manula ataondoka, basi pengine huenda Jeremia Kisubi ambaye anatokea ndani ya kikosi cha Tanzania Prisons akawa ni mchezaji, akawa ni golikipa nambari 1, alafu Beno Kakolanya akafuata nafasi ya pili, Ali Salum akafuata kwenye nafasi ya tatu kama ilivyo kwa nyakati za Aishi Salum Manula. Kama itakuwa hivyo, niambie aondoke ama habaki ama waongeze kiasi gani cha fedha ili kuweza kuendelea kusalia. Huyo hapa anaitwa Grace Aisha anasema ninakubali taarifa zenu Sports Vibe, lakini anasema Musa Grivas anasema nikafikiria kama Messi vile. Sawa sawa, so dakta. Lakini anaitwa Vincent Takwe anasema tunasubiri migomba. Amesema tunasubiri migomba na mambo mengine kama hayo moja kwa moja. Kwa hiyo hizo ndizo maoni ya mashabiki ambao wameziacha moja kwa moja. Lakini huyu hapa anaitwa Techno Coco anasema sema chukua pesa, sajili Metacha Mnata. Hivyo ndivyo ambavyo anasema. Lakini anaitwa Masai Ainik anasema Mkwakwani kwa uwezo wa Mungu tutaendelea kumsalisha. Anasema Suleiman Idi anasema abaki baki kwanza, asiondoke, aendelee kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa